Pia shindwa katika jina la Yesu Kristo. Chomeka katika jina la Yesu Kristo.
Kuja na mizimu.
Holy Ghost fire. Fire katika jina la Yesu Kristo. Huko kwa mapepo kuna saloon. Huko kwa mapepo kuna saloon. Saloon mnabomolewa nywele, mnashukwa nywele.
Tunakukemea na hiyo saluni yako.
Mshindwe katika jina la Yesu Kristo.
Shindwa katika jina la Yesu. Ushinde na maviatu zako kubwa kubwa. Tunakurudisha kuzimu katika jina la Yesu. Fire!
Hey. Hey. Nini? Shindwe. Nini?
Nasikia kizunguzungu.
Hatukuogopi, nakwambia hatukuogopi. Hatukuogopi. Mimi nakwambia hatukuogopi. Cameraman usitoroke, kuja. Kuja cameraman. Si hatukuogopi. Na sikuogopi madam. Umesikia? Sindula. Sijui ni Mluya ama Mkamba ama Mjaluo ama Mkikuyu ama Mteso ama Huh. Umepata? Ha? Wapi jo? Eh. Sasa itakuwa iko wapi?
Sijui hata, lakini iko sipo huku ndani.
Hebu kuja hivi. Kamera, kuja.
Ama ni
Hiyo iko na matawi kubwa. Alafu walisema ina shine.
inashine.
Eh. Wasema itakuwa ina shine. Sasa sijui itakuwa iko wapi.
Sasa hatuioni.
Eh?
Mzee alikwambia mti yake inakaaje?
Eh?
Mti yake inakaaje?
Yeta sijui. Cameraman, hello, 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 hello my people, hello guys. Kamera umeanza? Umeasha kamera? Eh, hujatuambia. Nini?
Hello.
Sasa utajiintroduce kidogo alafu ndio nieleze guys kitu tunafanya huko. Eh, ambie tu.
Hello guys, ni mimi hapa Ivy, as you all know. Niko poa, I hope pia nyinyi mko poa na Mungu amewalinda. Mimi nashukuru ametulinda, ametuamsha siku hii ya leo. Ndio tumekuja hapa kufanya kazi fulani. Yes. Kueleze.
Mtu anasemanga, hello guys, hello my people, is your girl Ivy. Eh? Hope mko fiti, hope mko fine. Eh?
Si nimewaambia.
Lakini ni sawa tu, kila mtu anakuanga na introduction yake.
Eh.
Ni sawa guys, unataka kusikia yangu? Yangu ni deadly, yangu ni mwecheche. Oh guys, nadhani mko fiti. Eh, pia mimi niko poa. Nashukuru Mungu. Okay, tuko hapa hivi kwa usikika kuna mtu anatembea huko.
Uko ndani.
Eh, tuko hapa hivi kwa mambo mawili matatu. Yeah. Kuna kitu tumetumwa huku, ni kama dawa, kitu kama hiyo. Ni kama dawa fulani tumetumwa huku. So hii dawa ni mzee ametutuma. Kuna mtu alikuwa na ilikuwa kansa ya mgongo. So anasema kuna matawi huku nafaa kumchunia. Eh? Nipelekee mzee aende amfanyie kazi. Sasa matawi tumetafuta kutoka sijui saa ngapi. Hatuioni, but tunaamini Mungu tutapata. Yeah, tunaamini Mungu tutapata. So hivi wanasemanga before we start anything tuanze kwa maombi, si ndio? So guys, hebu hapo kwa comment section sasa tutulie. I want to pray. Yeah, I want to pray kwa maombi machache sana. Kisha ndo tuangalie matawi tunaipata aje.
So Mungu Baba, nakuja mbele zako mchana wa leo tukisema ni asante. Mungu Baba, tunashukuru sana kwa kutuamsha usiku mchana wa leo, kwa kutuamsha siku ya leo, kutuonyesha siku ya leo. Na tunaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu, kazi na ambayo tumetumwa mahali hapa tutaikamilisha kwa wakati wake, na wewe ndio chanzo, wewe ndio mwendo, wewe ndio njia ya kutuonyesha kwamba kitu hichi na ambacho tumetumwa au dawa hii na ambayo tumetumwa tutaipata pande gani ama tutaipata kwa njia gani. Mungu Baba, naomba utufungulie njia, utuondolee majaribu na ambayo yanaweza kuwa mbele yetu, tuondolee kisirani yoyote na ambayo inaweza kuwa mbele yetu, tuondolee upuuzi na ambao unaweza kuwa mbele yetu, tuondolee mashetani na ambayo yanaweza kuja kutuandama katika msitu huu. Msitu huu si msitu mzuri zaidi, si msitu mwema zaidi, lakini tukiwa nawe kwa hakika tutamaliza salama na tutaondoka tukiwa salama. Na ni katika haya machache naomba nikiamini, amen. Sasa nataka tu nini tuangalie. Huku ndo umetoka?
Ah, nimetoka huko.
Hii side ingine.
Eh.
Guys, before we continue, please subscribe. Subscribe tafadhali. Subscribe.
Like na mshare.
It is not easy. Si rahisi sana. Subscribe. Come. Kama mtaingia na IV huku, mimi niende na hii pande ingine.
Sawa.
Ama muangalie angalie tu, ni matawi na shine.
Sawa.
Wamesema ni matawi yenye na shine. Na mchunge msikanyage mafi. Nadhani mafi ama huku. Lakini huku hakuna watu wanafika huku kunya huku. Si ndio? Hakuna nani atakuja kukunya huku. Watu siku hizi wamejichimbia macho zao ama wanatembea na choo. Hujaiona walking toilet?
Nimeiona.
Eh, hoja walking toilet ni gani? Gani?
Ile kufanya hivi.
Hiyo sasa. Sasa unajua sasa siku hizi ni digital. Mambo ni flying toilet ama walking? Ni flying, si ndio? Eh. So manze, guys, leo mission yetu ni rahisi sana. Leo mission yetu ni rahisi sana, ni rahisi sana, ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana, ni rahisi sana, ni rahisi sana, ni rahisi sana, ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana, ni rahisi sana.
Sioni cameraman pia wewe unanisaidia kuangalia angalia ukiona matawi ndogo ndogo zenye zina shine. Guys, tumekuwa tukitafuta hii matawi for more than 2 hours sasa. Bado lazima tuipate.
Hey, cameraman. Huku
Unaona hata dalili ya
itabidi sasa tumeomba tu ndio sasa Mungu atufungulie njia sasa. May the spirit of the Lord come down. Amen. May the spirit of the Lord come down. May the spirit of the
Hii ni spirit gani?
Kai. Che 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 che. Sindula. May the spirit of the Lord come down. Amen. Eh. Cameraman, kuja uone hii. Sindula, umetoa wapi viatu? Sindula, umetoa wapi viatu? Sindula, umetoa wapi viatu? Holy Ghost fire. Fire katika jina la Yesu Kristo. Choma katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire, utatufuata katika jina la Yesu. Tuliachana na nyinyi, hata wale wazee tuliachana na wao.
Utashindwa katika jina la Yesu Kristo. Utashindwa katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire. Fire katika jina la Yesu Kristo. Fire katika jina la Yesu Kristo.
Tunakukemea katika jina la Yesu.
Shindwa na viatu zako.
Chomeka, rudi kuzimu.
Shindwe na matafisi zako. Shindwe.
Ama hizi zake ameongeza na
Holy Ghost fire. Cameraman, kuja uone. Kuja uone. Kuja uone. Come and see.
guys, leo sisi tuko na viatu.
Come and see. Come and see. Come and see.
Shindwe pepo mbaya.
Come and see. Shindwa katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire.
Fire in the mighty name of Jesus.
Halafu swali lingine na kuanga nayo. Huu Sindula ananga matiti. Sindula ananga matiti. Hebu angalia.
Na ni msichana.
Kamera, kuja uone.
Na ni msichana.
Kuja uone. Come and see. Come and see. Mambo ya shetani. Mambo ya shetani.
Tunakukemea urudi kuzimu na hizi viatu zako.
Mambo ya shetani. Holy Ghost fire.
Fire in the mighty name of Jesus.
Holy Ghost fire.
Shindwe. Chomeka
Holy Ghost
Acheni kupiga kelele.
katika jina la Yesu.
fire. Holy Ghost fire.
Chomeka katika jina la Yesu.
Fire katika jina la Yesu Kristo.
Tunakukemea.
Ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Chomeka katika jina la Yesu Kristo.
Utachomeka katika fire in the mighty name of fire in the mighty name of Jesus.
Hutatufuatilia katika jina la Yesu Kristo. Hutatufuatilia katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire.
Fire.
Holy Ghost fire.
Fire.
Fire katika jina la Yesu Kristo. Ushindwe katika jina la Yesu Kristo.
Shindwe. Pepo mbaya.
Tunakurushia moto kutoka juu mbinguni. Shindwa katika jina la Yesu Kristo.
Chomeka katika jina la Yesu.
Chomeka katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire.
Fire.
Holy Ghost fire.
Fire.
Fire katika jina la Yesu Kristo. Choma katika jina la Yesu Kristo. Chomeka katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire. Fire katika jina la Yesu Kristo. Choma katika jina la Yesu Kristo. Shindwa katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire.
Fire.
Holy Ghost fire. Fire in the mighty name of Jesus Christ. Tunakemea, tunakanyaga katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hutatufuatilia katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus, tunarudi kuzimu.
Hutatufuata katika jina la Yesu Kristo. Hutatufuata katika jina la Yesu Kristo. Chomeka katika jina la Yesu Kristo.
Kuzimu katika jina la Yesu.
Sijui pale umetoa viatu lakini ushindwe. Sijui pale umeiba viatu lakini ushindwe. Sijui unashuka wapi lakini ushindwe. Holy Ghost fire. Leo unatukujia na mapisi, kesho unatukujia na nywele ya kawaida.
Fire.
Holy Ghost fire katika jina la Yesu Kristo. Choma katika jina la Yesu Kristo. Choma katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire. Fire. Na mwenye anakushuka pia ashindwe. Mwenye anakushuka pia ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Chomeka katika jina la Yesu Kristo.
Kuja na ni ngumu.
Holy Ghost fire. Fire katika jina la Yesu Kristo. Huko kwa mapepo kuna saloon. Huko kwa mapepo kuna saloon. Saloon mnabomolewa nywele, mnashukwa nywele.
Tunakukemea na hiyo saluni yako.
Mshindwe katika jina la Yesu Kristo.
Ushindwe katika jina la fire.
Mpaka mmeanza kununua viatu. Mshindwe katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire. Fire katika jina la Yesu Kristo. Sisi tunashindwe. Ai.
Na hizi viatu za Sindula ni kama ni gambu.
Hivi. Hivi. Hivi.
Hii yote mnapiga ni kelele.
Chunga.
Tulieni.
Shindwe katika jina, hakuna kutulia na hata kusikiza katika jina la Yesu Kristo. Hata kusikiza uweze kushindwa. Holy Ghost fire.
Ashindwe na viatu kubwa makubwa.
Fire. Na kwa hakika hizi vita tutazishinda.
Fire in the mighty name of Jesus.
Kama unakuja vita, tutashinda hizi vita. Kama ni vita umekuja, tutashinda hizi vita. Na kwa hakika kuanzia siku ya leo utashindwa katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Na hata kunyamazia we pepo mchafu, pepo na ambaye anashukwa na tusiyemjua ni nani, pepo na ambaye anaiba mpaka viatu kwa ploti.
Tulia. Mimi sijakuja hapa vita.
He? Pepo.
Nimekuja kuwaongelesha.
Sindula.
Chomeka katika jina la Yesu. Hatutaki kuongeleshwa na wewe.
Kutuongelesha kila siku, unatuongelesha kila siku, umekuwa ukituongelesha day in day out, unakuja kutuongelesha.
Hatuna hao wazee wenye unatafuta.
Kwani umekosa watu wa kwenda kuongelesha? Shindwa katika jina la Yesu Kristo.
Hatutaki kuongeleshwa na wewe.
Holy Ghost fire. Hataki kuongeleshwa kabisa, hataki kuongeleshwa na wewe, hatutaki kuongeleshwa na wewe.
Fire. Rudi kuzimu tuongeleshe kuzimu.
Na leo ndio siku na ambayo tunakuangamiza.
Fire in the mighty name of Jesus.
Leo ndio siku na ambayo tunakuteketeza. Leo ndio siku na ambayo unateketea katika jina la Yesu Kristo. Leo ndio siku na ambayo tunakuweka chini.
Fire in the mighty name of Jesus.
Leo ndio siku na ambayo unakanyaga chini.
Shindwa katika jina la Yesu.
Leo ndio siku na ambayo tunakuweka chini.
Tunakukemea.
Leo ndio siku na ambayo tunakuamulia kwa hakika ya kwamba Mwenyezi Mungu ndio mtenda yote.
Yes.
Mwenyezi Mungu ndio tashindwa. Ona hivi, hii pepo hata ishindwi. Hii pepo hata ishindwi, hata istuki.
Nimesema mtulie na msikize kile nimekuja kuambia.
Tumeishi kukusikiza.
Ona, fanya hivi, do this. Nisikize kwa makini, nisikize kwa makini. Tafadhali fanya hivi. Enda, unaona kuna mzee Jonte na ule shosho yake, eh? Go and follow them because hata sisi tuliachana na wao.
Hao ndio wenye mnajuzana, sijui mifupa.
Unaona? Unaona? Sisi tuliachana na wao. Tafadhali pepo demon shindwe. Ona, tafadhali.
Hata hao wazee msiwatafute, kwa sababu wanaweza kuwa uhai ama wamekufa.
Jesus, ndio maana tulipiga simu zao tukapata off.
Ulishaua Papa Jonte.
Na ndio maana niko hapa.
Ushindwe, utatuangamiza katika jina la Yesu.
Ngoja, ngoja, ameua Papa Jonte.
Fire.
Umewaua, umeua pastor.
Alafu amekuja kutoa. Fire in the mighty name of Jesus.
Holy Ghost fire. Umeua pastor.
Ushindwe.
Umeua pastor ukanunua viatu. Shindwa katika jina la Yesu Kristo.
Alafu amegeuzia Papa Jonte hizi viatu.
Holy Ghost fire. Fire katika jina la Yesu Kristo.
Nataka mtulie na msikize kile nimekuja kuambia.
Ulitolewa kafara matiti, matiti hakuna. Alitolewa kafara matiti. Eh? Eh? Alafu anashuka kama wewe. Eh? Ama mnaendanga saluni moja.
Hapana, shindwe.
Eh?
Shindo huyo anashukwa na mizimu.
Shindo katika jina la Yesu Kristo.
Fire in the mighty name of Jesus.
Holy Ghost fire.
Mimi hata nashuku ya Papa Jonte ni viatu.
Fire. Fire.
Unaona venye ni kubwa kubwa.
Fire. Bidhaa zinakaa za Papa Jonte.
Kama umemvaa.
Cameraman, kuja uone viatu zake.
Kama umevaa Papa Jonte umemgeuza viatu.
Kuja uone viatu za pepo. Sijawahi ona pepo imevaa viatu. Ulikuwa unakuja miguu tupu, sasa hivi ume upgrade, unavaa viatu. Holy Ghost fire katika jina la Yesu Kristo.
Umeita viatu. Shindwe katika jina la Yesu.
Ushindwe. Ushindwe katika jina la Yesu Kristo.
Kuna kitu moja ambacho hamuelewi na hamwezi mkaelewa.
Ushindwe.
Hata huu mwili naotumia ni wa binadamu,
By the way, nilikuwa na hiyo swali. Wewe unatafuta mifupa zako. How comes uko na nyama, uko na nyama na mwili? Kumaanisha mwenye hii mwili akishuka pia pepo inashuka. Mwenye hii mwili akibomoa pia pepo inabomoa.
Kumaanisha hizi viatu ni za mwenye hii mwili.
Sasa wewe fanya hivi, rudisha mwili kwa wenyewe, alafu kuja vile unakuja kama spirit, tutakusaidia kitu unataka tukusaidie. Deal?
na nikikuja hapa waje mnataka nikuje, hamtakaa.
Tutoke hapa twende. Twende. Let's go. Twende. Weka umeangamiza Papa Jonte, si tumekuja tumetumwa hapa na mzee tufanye kazi yetu.
Nimesema mtulie, msikize kile nataka kuambia.
Amemgeuza viatu.
Ai, cha mimi nikae nyuma ya kamera.
Hizi tunakukemea katika jina la Yesu. Ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe na maviatu zako kubwa kubwa. Tunakurudisha kuzimu katika jina la Yesu. Fire!
Hey. Hey. Nini? Shindwe. Nini?
Nasikia kizunguzungu.
Hivi. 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 Amefanya ni amempoint. Wewe hebu mpoint haraka. Mpoint vile umempoint. Shindo katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire. Fire katika jina la Yesu Kristo. Hivi. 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 Ah ah, si hivi tena. Not again. Hivi. Hivi. Holy Ghost fire. Fire katika jina la Yesu Kristo. Hivi. Ai. Wewe umefanya nini hivi? Pepo. Umefanya nini hivi?
Kwa vile umeshindwa kunisikiza, nikiongea unisikilizi.
Umefanya nini hivi? Mrudishe. Shindo katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire. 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 Okay, ni sawa. Tulisha kusikiza umeua Papa Jonte, umeua Shosho. Nini ingine unatufuata?
Nimesema mnisikilize kile nimekuja kuambia,
Si hatuwezi sikiza pepo. We ni pepo.
Unafanya nini hapa?
Cameraman kuja uone vile ananiangalia. Kai. Hatunafanya nini hapa hivi tuko na wewe hapa. Tulikuja
Wewe ni nani?
si.
na ukikataa kunisikiliza
Akia hivi utafanya nicheke. Unaniuliza mimi ni nani, unanijua mimi ni Dangulo. Cameraman chunga. Ai. Ai. Sasa unataka aje?
Nini huyu amevaa nini? Vitu za wai.
Eh? Hebu rudisha hivi vizuri.
Kwa nini huyu anafanya hivi macho?
Hebu rudisha hivi vizuri. Hivi. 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 Ai, cameraman. Ai.
Nini?
Ni nini? Hivi. Hivi. Unajua sometimes wanasemanga pepo, mtu akiingia na pepo anatandikwa. Kwa hivyo ni kutandika pepo irudi sawa, rudi sawa. Wewe. Wewe. Shindo katika jina la Yesu Kristo. Shindo katika jina la Yesu Kristo. Shindo katika jina la Yesu Kristo. Rudi sawa. Hivi rudi sawa. Hivi rudi sawa. Rudi sawa hivi. Rudi sawa. Wewe kuja urudishe wewe hivi vizuri. In the mighty name of Jesus Christ. Naomba kuja urudisha hivi vizuri. Rudisha hivi vizuri. Mrudishe vizuri. Mrudishe vizuri. Sisi hatukuogopi.
sitamrudisha vizuri mpaka mnisikize kenye nawaambia.
Hatukuogopi, nakwambia hatukuogopi. Hatukuogopi. Mimi nakwambia hatukuogopi. Cameraman usitoroke, kuja. Kuja cameraman. Si hatukuogopi. Na sikuogopi madam. Umesikia? Sindula. Sijui ni Mluya ama Mkamba ama Mjaluo ama Mkikuyu ama Mteso ama Mturkana ama Mpokot. Mimi sitaki kujua. Mimi nakwambia aje, eh? Sisi
Nyeupe.
Wewe na hata wewe tulia sasa. Tulia. Ona tafadhali, rudisha msichana vile umempata ndio tukusikize. Mimi sitafanya kazi yoyote ya shetani, nimekataa. Na niliapa mbele ya Mwenyezi Mungu nikasema ya kwamba shetani hata nizungumzie ama hata niongelesha nimfanyie kazi. Nilikataa. Cameraman kuja, usiogope. Kuja, songa karibu na yeye. Kuja, mimi sikuogopi.
Na kama hutanisikiliza, atabaki hivyo.
Sikuogopi. Atabaki aje hivyo?
Ama nimfanyie nilichofanyia wale ule mzee na ule mama.
Sasa umewafanyia nini? Okay, ni saa unataka nini? Okay, nakusikiza, nimekusikiza, unataka nini? What do you want? What do you want? Niko na neno la Mwenyezi Mungu hapo, huwezi nigusa. Kwa hakika huwezi nigusa, niko na neno la Mwenyezi Mungu. Na ni kitabu cha Jeremia, nimefungua Jeremia. Umesikia? Nimefungua kitabu cha Jeremia. Hauwezi nigusa. Na hii kicheko kenye umewekea hivi hapa chini, naomba ukiondoe. Hebu ninakusikiza. Nimekupatia dakika 5, jieleze. Jieleze vizuri. Jieleze.
Ati mimi ni IV.
Nataka mnisikize vizuri.
Ni sawa nakusikiza.
Nataka nikupe kazi.
Mimi sitaki kazi yako lakini nakusikiza. Cameraman kuja, kuja tumsikize.
Na usiponielewa, usipofanya kile nitakachokuambia, basi huyu atabaki hivi ama nitammaliza.
Ai, cameraman huyu ananiangalia macho amechanganyikiwa. Hey, hey. Ananiangalia na macho amechanganyikiwa. Okay, nieleze nakusikiza. Na mimi utanigusa, nimekuambia niko na kitabu cha Mwenyezi Mungu, neno la Mwenyezi Mungu. Na neno la Mwenyezi Mungu linasema ya kwamba ukimwamini Mwenyezi Mungu kwa hakika hakuna jambo lolote ambalo litafanyika na hakuna kitu chochote ambacho kitaweza kunitendekea katika hii maisha.
Acha kupiga kelele. Sikiza.
Nakusikiza. Nakusikiza.
Hiyo yote ni kelele unaongea tu. Nisikize.
Nakusikiza. Kwanza niko na swali kabla unieleze. Mzee Jonte na shosho yake umewapeleka wapi ndio kuja ututafute sisi? Juu leo hatuko na wao, leo hatuko na wao kabisa, lakini umekuja kututafuta.
Hao hata usiwatafute. Msiwatafute kabisa na muwasahau. Na usiponisikiza nitakufanya usahau huyu pia.
Hey! Hey! Sasa wewe mwenyewe unasema ya kwamba hawayuko na tuwasahau. Ni sawa, hawayuko na tuwasahau. Ni vizuri sana kuwasahau because mimi sitaki mambo yako na wao. Unaona? Sitaki mambo yako yenye mlikuwa mnafutana na wao ati sijui wakupatie mifupa. Mungu asanti sana kwa kuniondolea Papa Jonte, kwa kuniondolea shosho kwa maisha yangu na hiyo familia yote. Asante akina Nancy, asante sana kuniondolea hawa watu because sasa saa hizi mambo ya mifupa imeniondoka. Sasa umekuja kuniambia bye.
Sasa nisikilize. Nataka uende utafute mifupa zangu, sababu ulikuwa unafanya kazi na ule mzee na nilimpa kazi ya kuifanya, ndio maana nikaamua kumwangamiza.
Ai.
Sasa leo nataka uende utafute zile mifupa uzipeleke nyumbani kwetu, waende wakazike.
Ai.
Ndio mfupa yake.
Ai. Hapa hivi itabidi nipigie mtumishi. Hapa itabidi mimi sasa natafuta aje mfupa zako? Mfupa zako natafuta aje?
Nisikilize, sijamaliza bado. Nitakueleza mali mfupa zilipo, uende ukazichukue ziende zikazikwe.
Sasa okay, ni sawa. Papa Jonte si ungempatia hiyo kazi juu uko na wao tayari ama?
Nilimpa kazi, nilimpa nafasi sana ya kufanya hiyo kazi, lakini hakuifanya. Ndio maana nikaamua kumuondoa. Sasa wewe, nataka uende ukatafute zile mifupa nilizikwa kando ya mto. Uende ukafukue zile mfupa kando ya mto ukapeleke kwetu zikazikwe.
Sasa okay, ni sawa. Unajua mpaka pale ulizikwa. Na mbona umekuwa kutuzungusha hivi miaka yote, miezi zote? Kando ya mto, mara ya kwanza nasema bahari, mara ya pili mto. Which is which?
Nimesema enda kando ya mto.
Mto gani? Okay, hiyo mto iko wapi? Hiyo mto iko wapi? Ai. Hivi?
Hivi
Ndio hii hapa. Shika.
cameraman huyu anasema eti amezikwa kando ya mto.
Ndio hii mfupa.
Sasa kama anajua pale mfupa zake ziko, si aende na we, si uende na Papa Jonte akutolee. Si uende na yao kama uko na wao, uende akutolee. Okay, ni sawa. Sisi tulikuwa na wakina Papa Jonte hiyo wakati wa kwanza, lakini saa hizi hatuko na wao.
Na nimesema hata msiwatafute, maana hawapo tena.
Umewaua. Hey, amewaua. Ameua Papa Jonte, sasa mzigo yote umerudi umeleta kwangu. Hivi? Hivi? Ai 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 ai. Hey. Pana. Hapa sasa itabidi nipigie either Riaga ama nipigie Mankolo. Riaga ama Mankolo. Juu sasa mimi sielewi hii pepo. Guys, sielewi hii pepo. Wewe tafadhali, okay, nimekusikiza. Lakini kitu sijakuelewa ni mara ya kwanza umesema bahari, mara ya pili ukasema mto. Which is which? Mto, bahari. Eti umezikwa kando ya mto na umezikwa kando ya bahari. Mimi najuanga bahari ni bahari ya shangwe. Bahari ni bahari kule baharini. Na mto ni maji na ambaye yanapita kando ya mto, kama mto Lake Victoria, si Lake nini, River Yala, unaona kuna River Pokot, River Kisimayo, River wapi, River mwisho Muroni. So
Kijana, si uko hapa kucheza na wewe. Nisikilize. Enda kwa bahari Mombasa. Nimezikwa kando ya bahari.
sasa Mombasa si ni kubwa jameni? Alafu tena imeshakuwa bahari tena Mombasa. Bahari, mto Mombasa. Tafadhali ona, please, me I beg you in the name of God. I beg in the name of God, wachana na mimi. Rudisha hivi vizuri. Unaona? Tafadhali sisi twende. Mimi kazi yako mimi sitawezana. Tafadhali. Hii kazi yako mimi sitawezana. Tafadhali nirudishie hivi vizuri, alafu
Naona unapenda sana kupoteza watu na wapenda.
tafadhali. Please. Hiyo kazi yako si hatutawezana naye. Please.
Kama utaifanya kazi yangu,
Usiangalia hivi hivyo. Stop looking like that. Yaani wacha kuangalia hivi ni kama ni kana kwamba unamtazama, unamwangalia ni kama unataka kuenda na yeye. Tafadhali. Usiangalie hivi hivyo.
kubali kazi yangu.
Sasa guys, nifanye nini? Nikubali kazi ya shetani?
Enda ukatafute mfupa zangu. Kazitoe kwenye bahari Mombasa. Uende ukazizike.
Nini mbana huyo?
Shika. Shika.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Mungu akinionyeshe njia, nionyeshe nichague njia gani? Nichague njia gani? Nikubali mambo ya hii pepo, ya huu sindula, ama nikubali nini? Ama nifanye nini? Mwenyezi Mungu nifungulie njia. Acha nisome kitabu.
Hii mambo yote unafanya ni ya bure tu. Ni bora ungenisikiliza.
Mimi nishakusikiza na nimekuambia aje, hiyo kazi yako pengine Mungu anipatie kibali cha kuifanya. Without God giving me the instruction to do that job, manze mimi siwezi fuata kazi yako.
Hiyo kazi utaifanya kwa lazima.
Siwezi fanya kazi bila Mungu kunipatia kazi ya kufanya. Unaona? Mimi nafanyanga kazi kulingana na vile Mwenyezi Mungu amenieleza nifanye kazi fulani. Hapo ndio nitafanya hiyo kazi. Lakini without God kuniambia my son Dangulo, do this, do this, do this, do that, manze mimi siwezi fanya kazi yako. Wacha Mwenyezi Mungu anipatie kwanza kibali cha kufanyia hiyo kazi, ndo tujue tafanya vipi hiyo kazi yako. Tafadhali nirudishie hivi vizuri.
Utaifanya kazi yangu?
We, wacha kidogo nijiweke ka meeting. Sasa cameraman, hapa God, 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 hii inakuwa ngumu. Hivi ndio huyo hapa. Mimi naye nafaa kuchagua. Either nifanye na yeye kazi, nifanye hiyo kazi ananiambia. Mungu, God, I want to lie. Nataka kudanganya. Sawa. Sawa, fanya hivi. Fanya hivi, nimekubali, nitafanya hiyo kazi. Rudisha hivi vizuri. Nitafanya hiyo kazi. Rudisha hivi vizuri. Ah, chati nimekubali nitafanya. Mrudishe vizuri alafu tukueleze vile tumeamua. I swear in the name of God. Rudisha hivi vizuri alafu tukwambie vile tumeamua.
Nakujua vizuri sana kijana. Lakini kama umeamua ni hivyo, ni sawa. Lakini ujue huwezi cheza na mimi.
Nimeamua aje? Si nimekuambia aje sijaamua. Naona Sindula, pepo, demon, ibilisi, sijaamua. Mbona na point hivi? Mbona mpoint? Hivi? Hivi?
Nafanya nini hapa chini?
Ona, hebu tulia. Hivi? Oh, umerudi sawa? Sasa let me tell you, cameraman.
Viatu zangu ziko wapi, Dangulo?
Ni hivi ndio tumeamua. Hivi. Viatu zako. Ngoja kidogo alafu tukwambie vile tumeamua kidogo tu. Kidogo tu. Kidogo tu. Tulikuwa tunamkemea hivi, usijali. Kidogo tu. Sasa hivi ndio tumeamua. Ibilisi, pepo, demon, hatufanyangi kazi kama hatujapewa kibali. Tuepe. Tuepe, run.